Kwa muda huu tutakwenda kuangalia neno la Mungu, lakini tutakuwa tunaliangalia na huku tunaomba kwa njia hiyo. Amen. Mkumbushe mwenzako huu ni mwezi wa aina gani? Ha? Ni mwezi wa aina gani huu? Eh? Ni mwezi wa aina gani huu? Eh? Eh? Huyu anasema baraka. Eh? Unaona sasa tunavyopoteza njia. Eh? Unajua neno halitaki kubadilika. Kama ni mavuno natakiwa useme mavuno, usiseme baraka. Amen. Huu ni mwezi wa mavuno. Na kwa sababu ni mwezi wa mavuno, tutaongea na tutaomba juu ya hayo. Kitabu chetu ni Ayubu sura ya 31 na tutaanza na mstari wa 8, alafu ndipo twende kwenye mistari mingine ambayo tutaitumia kama sehemu ya mazungumzo yetu na maombi yetu. Ayubu ni Job. Waimbaji mnakaa hapa na mnavyoimba kwa sauti ndivyo mnavyoomba kwa sauti. Sura ya 31 alafu mstari wa 8 kwanza. Tutafungua na huo na kisha tutaifuata mistari mingine kwa ajili ya maombi na ufafanuzi kidogo. Inasema kwa Kiswahili sanifu zaidi, jasho langu na liliwe na mtu mwingine, mazao yangu shambani na yang'olewe. Bwana tusaidie. Haya maneno hakuna mtu miongoni mwetu atayapenda, sio tu mwezi huu, maishani. Hakuna mtu ambaye atafurahia jasho lake liliwe na mtu mwingine, na hakuna mtu atafurahia mazao ya shamba lake yavunwe au yang'olewe. Hakuna mtu. Na kwa sababu ni mwezi wa mavuno, ni muhimu kuweka kipaumbele chetu kujua ya kwamba nini kinaweza kikasababisha jasho lako likaliwa na mtu mwingine. Nini kinaweza kusababisha mazao yako yakang'olewa au yakavunwa? Kwa sawa sawa. Sasa tukielewa inatusaidia, kwa sababu Ayubu anazungumza kwa kuwa alikuwa na uhakika kuna mambo hajayafanya yanayoweza kusababisha taabu yake iliwe na mtu mwingine. Kwa hiyo alikuwa na uhakika hakuna eneo ambalo linatoa nafasi ili mavuno yake yachukuliwe na mtu mwingine. Na hili ni jambo la kutazama. Haitoshi tu kupiga makofi na kufurahia mwezi wa mavuno. Kuna mambo ya kuangalia ili mavuno yasivunwe na mwingine. Bwana tusaidie. Sasa tutaangalia mambo machache kwenye hii sura ambayo kwa mujibu wa Ayubu anaona kama vitu ambavyo vinasababisha jasho lako ale mwingine, mavuno yako avune mwingine, yakionekana kwenye maisha, yakitendwa na mtu. Kwa hiyo sisi tutayatazama na tutaomba, si kwa sababu yako kwetu, kwa sababu hatuyataki kabisa. Amen. Haleluya. Si kwa sababu unayafanya, lakini kwa sababu huyataki kabisa. Adui ni adui hata kama hajaja kukuharibia wewe. Kwa sawa sawa. Labda niseme hivi, mwizi ni mwizi hata kama hajakuibia. Ni mwizi tu. Hauwezi kumfurahia kwa sababu aliiba kwa jirani akuiba kwako. Ufikiri ni rafiki. Kwa hiyo shetani ni shetani, roho za uharibifu ni za uharibifu, hata kama hazijaniharibia lakini bado nina uwezo wa kuzikataa. Ndio hicho natamani ukiweke kwenye moyo wako, ili unapoomba usiombe kama ulioathiriwa, Omba kama mtu ambaye hataki athari. Haleluya. Kumbuka, jasho lako linaweza likaliwa na mavuno yako yanaweza yakavunwa, kwa sababu kuna mambo yanayoweza kuchochea hayo yakatokea. Haleluya. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Ayubu anasema, kama nimeishi kwa kufuata uongo, kama nimeishi kwa kufuata uongo. Ili twende vizuri nitachanganya na kipande cha pili. Kama nimekuwa mbioni kudanganya watu. Haya maneno mawili, uongo na udanganyifu, ni aina ya virusi vinavyochangia taabu yako usiile, mavuno yako usivune. Wakati wowote adui akisababisha ukazungumza uongo au ukadanganya mwingine, umetengeneza kirusi kinachokwenda kwenye mavuno yako. Sio kama unaelewa vizuri. Maana ukumbuke mstari wa 8 ni baada ya mstari wa 5, kwamba kama hayo yangetokea, basi mtu mwingine ale jasho langu, mtu mwingine avune, kwa sababu hayo yanasababisha mavuno yakavunwa na wewe usiwe mfaidikaji. Uongo na udanganyifu. Na hapa kuna vitu vingi vya kusema. Lazima tukubali kama kanisa kutupilia mbali uongo na tutupe mbali udanganyifu. Tuwe watu wa kweli. Biblia inasema na tuseme kweli kila mtu na mwenzake. Haleluya. Mwambie mwenzako, jitahidi unachoniambia kiwe kweli. Kweli haigharimu, ila uongo una gharama zake. Na moja yake ni kutokufaidi jasho lako. Unatoa jasho, ukienda kuweka mkono wa kupokea hakuna kitu. Kwa nini? Uongo ama udanganyifu. Wakati mwingine ni muhimu kukemea hiyo roho. Unajua ni roho zinazofanya kazi. Na ukikataa, sio kwa sababu wewe ni muongo, si kwa sababu wewe ni mdanganyifu, ila unakataa kwa sababu hiki ni kirusi. Mama asante. Virus. Usipodhibiti hautajua kitazungukia kona gani kwa ajili yako. Hello. Ndio maana kati ya maeneo ambayo tunatakiwa tuseme kweli iliyonyooka, kweli iliyonyooka ni pale tunapomtumikia Mungu kwa njia ya matoleo yetu. Mwambie mwenzako hapo hapo. Kati ya mahali unastahili kunyoka kama rula ni wakati unapomtumikia Mungu kwa matoleo yako. Pasiwe na uongo, pasiwe na udanganyifu, maana ni mahali pa pekee uongo na udanganyifu unaweza tokea. Tumeokolewa jamani, lakini pesa usipoicontrol itakucontrol. Na haya ndio mateso ya kanisa. Una watu 10 wanakula, wanakunywa, wanavaa, maisha yao kabla ya wewe na baada ya kupatwa na wewe. Lakini hao watu 10 wanaikula, kunywa na kuvaa, hawawezi kufanya jambo moja likamalizika. Tatizo ni nini? Sio kwamba hawana, kuna udanganyifu mahali. Hello? Hello? Hauwezi kuwa una uwezo wa kulipa nyumba yako 1000 au 2000, lakini nyumba ya Mungu inayotakiwa 5000, watu 10 mnashindwa. Lakini kila mmoja analipa yake 1000, 2000 na hajashindwa. Lakini ikifika ya Mungu ya kuchanga hauna. Kuna roho ya udanganyifu. Lazima tukubali hicho kirusi, kama hakifi basi kiondoke.
Maana sio lazima kikukalie, na sio kila kitu kinakufa. Sasa roho hizi, roho tunakemea hazifagi, tunazifukuza tu ili zikae mbali, zitupe uwanja wa sisi kufanya mambo. Haleluya! Unaweza ukasimama ukaomba, maana nia ni kuomba, si kukuhubiri, maana mahubiri unasikia sana, lakini kemea hichi kirusi, hii roho sio kwa ajili yako, lakini mwili wa Kristo, watoto wa Bwana, kweli ipandwe ndani yao. Unapokemea uongo na udanganyifu, unapanda kweli, ili mtu wa Mungu katika maeneo yote, hasa eneo la kifedha, awe mkweli. Haleluya! Inua sauti yako kwa Bwana katika jina la Yesu. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama watoto uliotununua kwa damu yako ya thamani, twalihimidi na kulitukuza jina lako, tukijua ya kwamba ni wewe umetutimizia ahadi zako ambazo ni kweli. Nasi tunaposimama, tunasimama katika ahadi ambayo ni kweli, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Maana imeandikwa ya kwamba wewe Yesu mwenyewe ndiyo njia, ndiyo kweli, ndiyo uzima, na kwa sababu hiyo tunaipanda kweli katika maisha yetu, tunaipanda kweli katika kanisa lako, tunaipanda kweli kwa waliopo na watakaye kuwepo, katika jina la Yesu Kristo. Wacha roho ya kusema kweli ipate kuwa miongoni mwetu, wacha roho ya kusema kweli ipate kuwa kati ya mtu na mtu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Tunakataa hii roho ya adui inayokula jasho letu, inayovuna mavuno yetu, roho ya kusema uongo, roho ya kudanganya mwingine, tunaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunaamuru katikati yetu, hatuitaki hii roho, tunaiamuru kwa jina la Yesu isipate nafasi, ipate kushindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatutaki waongo, hatutaki uongo kwenye kila eneo, iwe ndani ya utumishi, iwe ndani ya matoleo. Hatutaki uongo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya adui ikapate kuondoka, haina sehemu katika nyumba ya Bwana. Aliyetuokoa yeye ni kweli, atatusaidia ili tusimame katika hiyo kweli, ili tuambatane na hiyo kweli katika jina la Yesu. Adui hautafuatilia mavuno yetu, hautafuatilia jasho letu. Hakuna atakayeng'oa, hakuna atakayevuna, hakuna atakayekula, kwa sababu tumejitenganisha na kila roho ya uongo na kila udanganyifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana unatusaidia, tunasema kweli kila mmoja na mwenzake katika jina la Yesu, ili Bwana wetu ufikapo wakati wa mavuno tupate kuvuna na kufurahia mavuno uliyotuwekea katika jina la Yesu. Tupe kufurahi katika mavuno, tupe kufurahi katika mavuno, tupe kuyafurahia mavuno katika jina la Yesu. Kama tutakavyoenenda katika kweli, wacha tukavune pia katika kweli, tukavune mazao ya kweli katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa utukufu, hakuna roho ya kutupeperushia na kutung'olea mavuno yetu. Tunakataa, tunapiga na tunaamuru hiyo roho iwekwe mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoomba roho kama hizi, unaanza kujitahidi usiwe mwathiriwa wa hizo roho. Ukikemea uongo, anza mazoezi ya kusema kweli. Haleluya. Kwa sababu unaweza ukakemea kanisani, lakini ukaambatana nayo baadaye, sababu ni roho na inatafuta mwili wa kutumia. Unapokemea, Ishi maisha ya kuonyesha hii siitaki, kwa sababu hichi ni kirusi kinachokula au kinachovuna mavuno ya watu. Tutaweza kutabiri na watu wasione matokeo, na watatuita manabii wa uongo kwa kuwa hawaoni matokeo. Nataka nikwambie, hakuna nabii wa uongo, japo wako wa uongo, lakini naamini mahali kwenye madhabahu kama hii hakuna neno la uongo, isipokuwa wewe umeruhusu nini kitangulie kwenye mavuno yako. Bwana tusaidie. Sasa kama unatamani mavuno, uongo weka kando, usiseme uongo. Haleluya. Nilimsifu kijana mmoja ambaye tulikuwa naye kwenye gari, na akaulizwa umefika wapi? Na akasema kwa uhalisi mahali tuko. Yaani kwa uhalisi mahali tuko. Ilinifanya nikafikiria kidogo. Angekuwa mwingine, dereva mwingine, kwa huo muda ilitosha awe amefika na ameanza kurudi kwa huo muda, lakini akasema yuko wapi, akielekea wapi? Yaani akasema kweli bila kujali ataambiwa nini kinachofuata. Hicho ndicho tunakitafuta. Usijiuze kama watu wa bodaboda. Anakwambia ndio mimi huyo na yuko mjini. Usifanye hivyo. Sema kweli hata kama itakugharimu, maana kweli ni mlinzi wa mavuno yako. Haleluya, haleluya. Tuko sawa sawa? Twende ombi lingine hapa. Bwana asifiwe. Mstari wa 7 anasema, kama hatua zangu zimepotoka, kama moyo wangu ukafuata tamaa za macho yangu, kama mikono yangu imechafuliwa na dhambi. Bwana tusaidie. Kuna mambo kama matatu: hatua zangu, alafu tamaa ya macho, alafu mikono iliyochafuka. Bwana tusaidie. Haya ni mambo matatu hapa ambayo ukiachilia yatakuwa yanaharibu mavuno. Kumbuka mstari wa 8, Ayubu anasema kama ndio hivyo basi mwingine avune. Kwa maana kama utaachilia hatua zako zikapotoka. Nikiongea hatua, siongea habari ya kukanyaga miguu. Naongea habari ya ukuaji wako na maendeleo yako. Unaendelea katika hali gani? Bwana asifiwe. Unaendelea katika hali gani? Nilisema haya Serengeti kidogo, nikapata changamoto na Bishop Chengo. Kasema hivi, wengine wanaweza kuonekana wananawiri, wanapendeza, wana kitambi, hello, wamevaa vizuri, lakini ndani ya hayo yote Mungu akiangalia, huko ndani kuna sadaka, huko ndani kuna fungu la kumi. Na huyo mtu aliye na hizo sadaka na fungu la kumi haruhusiwi kuwa nazo. Hello? Haruhusiwi kuwa nazo. Yaani hauruhusiwi kuwa nazo. Lakini Mungu akikuangalia, nguo inayo, tumbo inayo, yani wewe umebeba, alafu hauruhusiwi kubeba. Kama unaelewa vizuri. Kwa maana nyingine, maendeleo yako yamepotoka. Kwa sababu tukikuona unapendeza, tukikuona umeng'ara, umedamshi, tunakwambia oh, umependeza. Lakini Mungu akikuangalia anaona fungu la kumi. Yaani ulienda na fungu la kumi ukanunua koti, na wewe uruhusiwi. Si unaelewa vizuri? Wewe uruhusiwi. Kuna watu hawaruhusiwi kula sadaka au fungu la kumi. Tuko sawa sawa jamani? Fungu la kumi lina watu watatu maalum: mchungaji wako, mkubwa wa mchungaji wako, na mkubwa wa mchungaji mkubwa. Halo? Halo? Lina Mlawi, kuhani na kuhani mkuu.
Hao ndo wanaruhusiwa. Sawa sawa. Mshirika, unapokuwa na mapato yako, ukiyashika mapato, una vita na Mungu kuanzia dakika hiyo. Ili uwe salama, kubali kuweka kando fungu la 10, kubali kuweka kando sadaka. Haya ndio maisha, rafiki yangu. Anasema kama hatua zangu zimepotea, maendeleo yangu, yaani naweza kuendelea lakini huku nyuma nini kinanifuata? Unaweza ukafikiri unajenga gorofa linalokwenda juu, kumbe bila kuangalia linadidimia chini. Bwana tusaidie. Unapopata chochote, Mungu anakutazama unafanya nini. Lazima kwenye mapato yako ukiyapata, usisubiri Jumapili. Tenga fungu la 10 pembeni, tenga sadaka pembeni, maana hujui kesho utapata. Na ukipata tena fanya hivyo mpaka siku unakusanya zote unapeleka. Na sio wote wanafanya. Ndio maana matoleo ya mtu hayawezi kubadilika. Kila siku atatoa 10 bob. Kwa nini? Anatoa 10 bob aliyoipata siku ya Jumamosi baada ya kununua mkate. Akauliza imebaki ngapi? Akamwambia mama ilibaki 15. Ambia lete 10, lete 10. Lakini wiki nzima alikuwa anapata. Jifunze kuondoa vita na Mungu. Tenga fungu la 10, tenga na sadaka. Kesho ukibarikiwa, tenga fungu la 10, tenga sadaka. Siku ukija mbele za Mungu, wewe ni mtu mkuu. Hello? Haya ndio tuita huyu kama na hatua zangu, maendeleo yangu yamepotoka, mavuno yangu yatavunwa na mwingine. Ukishatoa fungu la 10 mshirika, iliyobaki kwako ni halali yako. Unajua inakuwa nini? Inakuwa ya kwako. Na ndani ya kwako unaweza ukafanya chochote, ikawa chakula na ikawa mbegu. Na ndivyo inaenda kwa mchungaji, ikipokelewa na yeye atatoa kwa mkubwa wake, inayobakia ni chakula chake, ni mbegu. Na mkubwa akipokea, sasa ikifika kwa mkubwa yote inakuwaga mbegu au chakula, kwa sababu kuna mkubwa atoi mahali pengine. Tukimpa Mungu, Mungu anampa nani tena? Kuna mkubwa wa Mungu. Kwa Mungu ikishafika zaka, haiwi tena zaka mikononi mwake. Kwako iliitwa zaka, kwake ikiingia itaitwa mbegu na chakula. Ndio maana atakupa tena, atakurudishia tena upande ili urudi kwake, atakulisha tena, na ndivyo inavyoelekea. Sasa maendeleo haya yanahitaji yanyoke kama rula. Tukipotoka mavuno yetu ndio tunaharibu. Hello? Lakini anasema pia inawaelea vizuri. Nilikuwa nasoma mstari wa ngapi? Wa 7. Hatua zangu zimepotoka, kama moyo wangu ulifuata tamaa ya macho yangu. Tamaa ya macho, mikono yangu imechafuliwa. Tukifanya kazi ambazo hazina Mungu ndani yake, sio kwamba tunajiendeleza, tunatengeneza tabaka la uharibifu. Alafu kesho watu wanauliza kwa nini? Kwa sababu kilichofanyika hakikutengeneza mavuno mazuri, kilitengeneza uharibifu. Lazima tumwambie Mungu tunataka maendeleo yaliyonyooka. Halo? Tunataka kudhibiti tamaa ya macho yetu. Sio kila kitu tutaona na tukikimbilie. Sisi tumeokoka, tunayo mipaka. Lakini chochote tunachofanya tunataka tufanye vizuri. Haleluya. Uko tayari? Sasa kama ni macho, macho ni macho, ombea macho. Wala usiweke kiroho. Halo? Usitafute kiroho kwamba sasa macho kiroho ni nini, mikono kiroho ni nini. Ombea mikono maana inafanya kazi, ombea macho maana yanaona. Ombea maendeleo yako. Kila kitu kinyoke vizuri katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaweza kuomba. Baba wa Bwana wetu Yesu, asante kwa sababu ya neema yako, kama ambavyo unatujalia kuelewa ya kwamba kuna virusi vinavyokula mavuno yetu, vinavyokula jasho letu, nasi kupitia neno lako tunaona ya kwamba kila hatua ambayo Potoka itasababisha mavuno kuharibika.
Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa neema yako. Baba, Baba,
Kila ambacho kitatokea kwa tamaa ya macho kitaleta mavuno kuondoka, na kila ambacho tutakifanya katika hali ya dhambi hatutaona mavuno.
Father, today, Lord Jehovah, I ask you, Lord Jehovah, kila kitu Baba yangu
Nasi tunakuja kwako ili kuomba ya kwamba Jehova ukatunusuru na ukatusaidie katika jina la Yesu, maana umetukusudia kuona mavuno ndani ya mwezi huu wa 8, na kwa sababu hiyo tuwezeshe tunapoendelea katika mambo yote, wacha tuendelee kwa haki, wacha tuendelee kwa uzuri katika jina la Yesu.
Order my steps, Lord Jehovah. Baba, nisamehe Baba yangu, nisamehe yangu kwa majivuno. Father, forgive me for the times I've left you, the lust of the I repent for the lust of the flesh, Forgive me my over the lust of Jehovah.
Tunakataa aina yoyote ya upotovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakataa kupotoka kwenye hatua zetu, kwenye maendeleo yetu.
Father, forgive me, Lord Jehovah. Father, I repent for the lust of the flesh.
Tunapokanyaga, tunapotembea, tunakataa kutembelea kwenye upotovu katika jina la Yesu.
Repent for the lust of the flesh. I repent for the pride of life. I repent for the pride,
Ishike miguu yetu, shika hatua zetu, ziongozwe na wewe, zisiende kwenye kupotoka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Lord Jehovah. I Father, may you guide my steps, Jehovah. Order my steps from today onwards, Jehovah. I surrender myself to you, Jehovah.
Bwana wa uzima, umetupa macho ili tupate kuona, lakini macho yanaweza kushambuliwa na adui na kutufanya tutamani visivyotakiwa kutamaniwa.
I surrender myself to you, Lord. Have your way, Jehovah. Order my steps, O Lord. Order my steps, Jehovah. Order my steps, Jehovah. Order my steps, Lord Jehovah.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, tamaa yoyote ya macho inayoleta uharibifu wa mazao yetu na mavuno yetu, kwa mamlaka ya Yesu tunapigana na hiyo roho na kujitenganisha nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Order myself, Jehovah. Order my steps, Lord Jehovah. Order my steps, Jehovah. Order my steps, Lord Jehovah. Forgive me, I repent for the pride of man. I repent for the lust of the flesh. I repent from the lust of the eyes, Father, forgive me, Lord Jesus.
Bwana utukufu, macho yangu yapate kuoshwa, macho yangu yapate kuoshwa, yapate kuoshwa, yapate kuoshwa, yapate kuoshwa, ili yapambanue.
Fade away, Lord. Forgive me every time I away, Jehovah. Forgive me for every time my eyes away, Forgive me for every time the lust of lust Jehovah.
Sio kila kitu cha kuona, sio kila kitu cha kutamani kwa sababu ya kuona.
Order my steps, I repent, Lord Jehovah.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, tamaa ya macho usiharibu moyo wangu, tamaa ya macho usiharibu moyo wangu, usiharibu akili zangu, usiharibu mapenzi yangu na Mungu, usiharibu hisia yangu kwa ajili ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Nisamehe, Jehovah. Nisamehe, nisamehe, Narudi kwako, Jehovah. Nisamehe, Jehovah. I surrender myself to you, Jehovah. Order my steps, Lord Jesus. Father, forgive me. Father, I repent, Lord Jehovah. I repent, Lord Jehovah.
Ninakukataa hiyo roho inayopitia kwenye macho kwa njia ya tamaa ili kuharibu moyo, kuharibu akili, kuharibu fikira, kuharibu hisia.
I repent, Jehovah. I refuse the lust of Jehovah. I refuse to I refuse to be Jehovah. I refuse to be proud of
Ninakataa, ninapinga kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya kanisa la Bwana lililokusudiwa mavuno kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, Lord, help me. Help me, Lord Jehovah. Help me, Lord Jehovah.
Moyo wangu, moyo wangu, jishikanishe na Bwana.
Help me, Lord Jehovah. Help me, Jehovah. Help me, Lord Jehovah.
Moyo wangu jishikanishe na Bwana.
Help me, Lord Jehovah.
Moyo wangu safishika katika jina la Yesu.
Help my life, oh God. Order my steps, Lord Jehovah. Order my steps, Jehovah.
Lolote ambalo macho yamepanda ndani yako yasiyostahili, yanayoniharibia mavuno, wacha Bwana wa utukufu, katika jina la Yesu, moyo wangu ukawe safi, moyo wangu ukawe safi.
Order my steps, oh God. Order my steps, Lord Jehovah. Order my steps, Jehovah. Order my steps, Jehovah. Order my steps, Jehovah. Order my steps, Jehovah.
Macho yasiunajisi moyo, macho yasiunajisi moyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Order my steps, Lord Jehovah. Order my steps, Lord Jehovah. Order my steps, Lord Jehovah.
Na yatamani mavuno, sitaki mwingine avune, natamani taabu ya mikono yangu nipate kuila, mwingine asichukue, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Steps, oh God. Order my steps, Jehovah. Order my steps, I surrender to you, Jehovah. I surrender to you, Jehovah. I surrender myself to you, Lord Jehovah.
Baba, ninaomba mikono yangu isafishwe, lolote ninalolifanya nisifanye katika udhalimu, lakini unitenge mbali na dhambi.
Order my steps, Lord Jehovah. I surrender to you, Jehovah. Every single of my Jehovah. That may Wacha mikono yangu Today I Jehovah.
Mikono yangu isionekane ikiwa katika hali ya unajisi, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Father, my you have Jehovah.
Kila nilitendalo wacha liwe linaleta faida ya yale mazao, katika jina la Yesu.
Have your way, Jehovah. Your Lord, my Father. Father, Jehovah. Father, forgive me, O God.
Mikono yangu safishika, mikono yangu takasika, uvishike vilivyo vitakatifu, uvishike vilivyo vya haki, uvishike vinavyochangia mavuno kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Forgive me, Lord Jehovah. Wash me, Wash me with the blood of Jesus. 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 Wash me with the blood of Jesus.
Bwana utukufu, ondoa unajisi kwenye mikono yangu, ondoa dhambi kwenye mikono yangu.
Wash me with the blood of Jesus. Wash me with the blood of Jesus. Wash me with the blood of Jesus.
Ondoa tamaa kwenye macho yangu, moyo wangu uwe salama.
Nikaenenda kinyume na mapenzi yako Mungu wangu. Kila zangu katika yako iweze
Ondoa kila udhalimu na kila hali hasi katika maendeleo yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
iweze Lord, wacha rehema yako iwe juu yangu. Wacha rehema yako
Bwana wa utukufu, wacha wewe uwe
Have your way, Jehovah.
la Yesu Kristo.
msaada wetu, wacha wewe uwe msaada wetu, wacha wewe uwe msaada wetu, wacha wewe uwe msaada wetu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ya dhambi miongoni nyofu kupendeza
Liwezeshe Bwana, liwezeshe kanisa lako ili litembee katika haki yako inayochangia mavuno.
tembea katika njia ipendeza yako. Katika maisha
Mioyo yetu isinajiswe, maana umesema tuilinde mioyo yetu, maana zipo chemichemi za uzima ndani ya moyo.
yote ya uharibifu, Jehova, ya uharibifu
Katika jina la Yesu, macho yetu yakapate kugangwa, macho yetu yakapate kutibiwa, ili tamaa inayoondoa mavuno isionekane kwetu, tukaikatae, tukaipinge kwa mamlaka ya jina la Yesu.
yaweze kuliwa na katika jina la Yesu. Wacha Baba yangu njia kupendeza wewe Yesu, wacha njia zangu ziweze kukufurahisha wewe, na wacha macho yangu tazama yale yanayokufurahisha wewe, wacha macho yangu Baba yaweze
Hatutaki kupitwa na mazao yaliyokusudiwa. Bwana wa uzima, mazao kwa ajili yetu yakawe yetu wenyewe, tukayavune na kuyafurahia, wala tusiwe na chochote kinachoyaiba mazao yetu.
furahisha wewe peke yako. Yaweze Baba lawama yote mikono yangu isiwe na lawama yoyote tena mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wa utukufu, tusaidie wewe peke yako,
Order my steps, O
Baba katika Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
tusaidie wewe peke yako. Isaidie miguu yetu kwenda mahali patakapochangia mavuno.
Leo Baba, macho ninakata tamaa
Ruhusu macho yetu kuona yatakayochangia mavuno mazuri.
la Yesu Kristo,
Ruhusu mikono yetu kufanya yatakayochangia mavuno katika jina la Yesu.
wewe katika naacha katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Tunajitenga na uharibifu katika maisha yetu yanayoharibu mavuno katika jina la Yesu.
Mungu wangu niweze kutembea katika njia zako, njia zangu ziweze kukupendeza wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana utusaidie, Bwana utusaidie katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunapojipata mahali tusio wepesi wa kutafuta kwa nini imenitokea. Wakati mwingine kuna hali tukiziruhusu leo tutazishuhudia kesho na tulisahau leo. Na wengi wetu tunafika mahali tunaona kama Mungu hajali tena maisha yetu, lakini kumbe jana yetu ndio inazungumza leo. Ni vizuri kushughulikia ili kesho yako iwe nzuri zaidi. Haleluya, haleluya. Ni vizuri kushughulikia. Itakuwa heri kama ambavyo mtumishi wa Mungu huyu alivyoona kujiepusha na haya, ijapokuwa alipita kwenye majaribu yaliyoonesha ameanguka mpaka zero, lakini kumbe bado alikuwa mtu wa heshima, maana mwisho wake ulikuwa mkuu kuliko mwanzo wake. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na kirusi chochote ambacho kinachangia uharibifu. Ilikuwa tu ni jaribu la wivu wa shetani, na baada ya hilo jaribio Mungu akamuinua, kwa sababu hakuna ambacho kingemzuia Mungu kumbariki maradufu. Haleluya! Haijalishi tunaweza kupita wapi, kama ni jaribu Mungu ameruhusu, mbeleni tutaona ushindi maradufu. Lakini kama tutaishi kwenye jaribu lisilokuwa na mwisho na inaonekana ndio maisha, lazima tuone nyuma kulikuwa na pando la namna gani, kwa sababu Mungu afurahii kama baba kuumiza watoto wake. Amen. Ni mwenye hasira lakini kwa kitambo kidogo. Kwa ukiona linaendelea, rudi nyuma ujiulize, pengine inawezekana mbegu hiyo hata sio umepanda, ni wengine walipanda na wewe unavuna. Kwa hiyo ni vizuri kuona hatua zako zinaelekeaje na moyo wako unafuata nini, maana moyo wako Mungu anautazama sana, na anasema mwanangu, nipe moyo wako. Amen. Tunaamini ndani ya moyo wa mtu kuna vitu vyema Mungu amehifadhi, na Adui anatafuta vitu vitakavyoharibu huko kwenye hiyo chemichemi, na anatumia macho kudeposit kwenye moyo. Kwa hiyo chochote ambacho macho yako yanakielekea na unaona si chema kesho, kataa. Uwezo na nguvu Mungu ametupa. Amen. Kusema hapana, Mungu ametupa huo uwezo. Amen. Kwa hiyo usikubaliane na chochote unaona. Mungu atusaidie. Lakini usifanye kila kitu. Usiruhusu mikono yako ifanye kila kitu. Kuna mambo mengine ukifanya inachafulika, na hiyo inakusababisha ukose mavuno. Bwana atusaidie. Jambo la mwisho ambalo tutakuwa tunaliombea hapa ni mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema, kama moyo wangu umevutwa kwa mke wa mtu, kama nimenyemelea mlangoni kwa jirani yangu, basi mke wangu na ampikie mume mwingine na wanaume wengine wamtumie. Mstari wa 11 anasema, jambo hilo ni kosa kuu la jinai, uovu ambao hakimu lazima atoe adhabu. Bwana tusaidie. Ni kosa ambalo hakimu lazima atoe adhabu. Na sisi kama wana wa Mungu tunajua Mungu ndio mwamuzi wa kweli. Mungu ndio atakayeamua kesi zetu. Na kama tutaruhusu haya, Mungu atakapotoa hukumu itakuwaje? Mavuno yako hayawezi. Kwa maana nyingine, hii roho ya uzinzi na roho ya uasherati, ndugu yangu, haimuathiri mtu mwingine. Inaanza na wewe. Hello? Kuna mambo nimekubali kuyaacha, si kwa sababu nimeokoka au ni mchungaji au ni nani. Nimeyaacha kwa sababu nikiyatathmini yananila mwenyewe na bado yatakula na uzao wangu. Hello? Hasa hasa mambo kama haya ambayo Ayubu anasema juu ya uasherati. Anasema hili lingekuwa kosa kubwa sana na ni uovu usiovumilika, na hakimu lazima atahukumu. Utaangalia haya maisha mtu akijiingiza hayamsumbui yeye peke yake, yanasumbua mpaka watakaye kuja baada yake. Bwana tusaidie. Sasa kama hatuyakemei, tutafanya nini lingine? Hatukemei kwa sababu sisi ni wazinzi. Maana ukiwa mzinzi hutakiwi kukemea uzinzi, unatakiwa utubu na uache. Kama ni mwasherati hutakiwi kukemea uasherati, maana huwezi mkemea ambaye anakutawala. Tuko sawa sawa? Lakini sisi tumeokoka na sisi ni wana wa Mungu. Tunapokemea hizi roho na kuzipinga, si kwa sababu zimetumiliki, ni kwa sababu hatutaki hata kuziona. Tuko sawa sawa? Katika maisha yetu hatuzitaki, na katika maisha ya watakaye kuja baada ya sisi hatuzitaki, katika kanisa hatuzitaki. Kwa hiyo tunapoomba, hauombi kama uliyeathiriwa na hiyo roho, unaomba kama uliye juu ya hiyo roho na unaionyesha hauhitajiki, kwa sababu inawezekana kosa la mmoja likazuia baraka ya wengi. Hello? Tuko sawa sawa? Na hatusingependa kuona tunaishi bila kuona mavuno. Lazima tukatae. Hizi ni roho, na ndio maana zinashambulia watu. Watu wanaishi, wako kanisani, mambo yanaendelea mengine mengine mengine. Hii tunaelewa. Ha? Hii tunaelewa. Sasa hatukemei kwa sababu unafanya uasherati au uzinzi. Unakemea kwa sababu ni kirusi. Wewe unaweza ukashinda, mimi naweza kushinda, watoto wangu, kanisa langu. Si unaelewa vizuri? Wewe ukisema umeshinda, wewe umeshinda, lakini je mwingine? Unapokemea si kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya maendeleo. Tungependa kuona wote tunavuna kutoka kwa Mungu wetu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kila roho inayochochea uasherati na uzinzi kufanya kazi ndani ya mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo nguvu inayochochea na iondolewe kwa moto, na iondolewe kwa moto.
Kila roho inayochochea
Kila mlango uliofunguliwa na hiyo roho ikapata nafasi, ninaifunga hiyo milango kwa damu ya Yesu, nikiamuru huyo aliyekuwa anatumiwa na hiyo roho tangu sasa awekwe huru kwa jina la Yesu. Uasherati na kila roho ya uasherati ninaikataa kwa jina la Yesu. Kila tamaa ya uzinzi iondoke, sitaki kwangu, sitaki kwenye uzao wangu, sitaki kanisani, iondoke kwa jina la Yesu. Mahali hapa ni patakatifu, watakaoingia watafanywa watakatifu. Roho hizo tunakataa, hazitazuia mavuno yetu, tunazipinga, zikae mbali na mavuno yetu, zikae mbali na mavuno yetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nitavuna mavuno yangu kwa msaada wa Bwana. Hizi roho hazitaninyima mavuno, maana ninazikataa, hata kama zinatumia damu ya mababa, damu ya mama, tunakataa kwa damu ya Yesu. Sisi tumenunuliwa, tumeoshwa, tumetakaswa. Damu ya Yesu inafanya kazi kwa jina la Yesu. Mavuno ambayo wazazi wangevuna, lakini hizi roho ziliwanyima mavuno, haitaninyima mavuno. Ninakataa kwa jina la Yesu. Roho zilizowashinda wazazi wangu wakashindwa kuvuna, hazitanishinda. Ninakataa kwa jina la Yesu. Mimi nitavuna mavuno yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maana nimesamehewa, nimetakaswa, mimi ni mtoto wa Bwana. Nitavuna, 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 nitavuna. Omba mavuno, omba mavuno, omba, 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 omba kwa jina la Yesu.
Ninavuna kwa Ninavuna kwa jina la Ninavuna kwa jina la Yesu.
Nitavuna mavuno, nitavuna, nitavuna, nitavuna kwa ajili ya Bwana, nitavuna kwa sababu ya Yesu, nitavuna mavuno. Kama wazazi wangu hawakuvuna nyumba, mimi nitavuna, nitajenga. Kama wazazi wangu hawakuvuna magari, mimi nitavuna, nitakuwa nalo. Kama wazazi wangu hawakuwa na fedha, mimi nitakuwa nazo. Kama wazazi wangu hawakusoma, mimi nitasoma. Kama wazazi wangu hawakutumikia Mungu, mimi nitatumika. Kama wazazi wangu hawakuwa watu wa heshima, mimi nitakuwa. Kama wazazi wangu hawakuwa wa thamani, mimi nitakuwa katika jina la Yesu. Ninakataa kupita njia yao, ninakataa kupita njia yao, ninakataa kupita njia yao, ninakataa kupita njia yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa. Bwana nisaidie, nisaidie hizi roho zinazoharibu mavuno zisiwe upande wangu. Ninakataa, niepushwe na uasherati, niepushwe na uzinzi, niepushwe, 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 maana Bwana Ninataka mavuno Baba, ninataka mavuno Baba, ninataka mavuno mema, ninataka mavuno mema, ninataka mavuno mema.
Jina la Yesu Kristo, hayo maroho ya mwovu shetani hayataweza kushinda katika jina la Yesu. Nakataa roho ya usherati kwa maisha yangu, nakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya usherati kwa maisha yangu, kwa kizazi changu katika jina la Yesu.
Sitavuna aibu waliovuna wazazi wangu, sitavuna umasikini waliovuna wazazi wangu, sitavuna maradhi waliovuna wazazi wangu.
Roho ya usherati haina nafasi katika maisha yangu wala kizazi changu kijacho katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie.
Ninakiri Mungu wangu, mimi nitaweza kuvuna katika jina la Yesu Kristo.
Wacha damu yako Yesu ikaharibu damu iliyowanyima walionitangulia kuwa watu wa thamani, kuwa watu wa heshima, kuwa watu wanaojiweza.
Bwana Mungu wangu, sitaweza kuwasawiri I am washed by the blood of Yesu Kristo. Sitaweza kukubali maroho katika jina la Yesu Kristo.
Baba nisaidie, ile nguvu iliyowanyima walionitangulia isininyime kuvuna mavuno ulioniandalia katika jina la Yesu.
Sitaweza kufungwa na maroho hayo katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri damu ya Yesu kwa maisha yangu, ninakiri damu ya Yesu inenayo mema kwa maisha yangu, ninakiri damu ya Yesu katika maisha yangu, damu inenayo mema katika jina la Yesu.
Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Saidia uzao wangu Baba, saidia uzao wangu Baba, saidia uzao wangu Baba, saidia uzao wangu.
Ninakiri kwamba nitaweza kuvuna mimi pamoja Baba yangu na kizazi changu katika jina la Yesu. Ninakiri kwamba Mungu wangu, maroho hayo hayana nafasi katika jina la Yesu.
Yaliyohukumiwa kwenye ukoo wetu, yaliyohukumiwa kwa wazazi wetu, hata wakaonekana hawastahili kuvuna mema.
Maroho hayo hayana nafasi katika jina la Yesu. Maroho hayo hayana nafasi kwa maisha yangu, hata kwa kizazi changu katika jina la Yesu Kristo.
Baba nisamehe, nihurumie kwa ajili ya uzao wangu.
Mungu wangu nisaidie, nisaidie Baba yangu kutokana na maroho ya usherati, maroho Baba yangu ambayo ilikuwa Baba yangu, Baba yangu nakataa kilicho mbele yangu katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba Bwana upate kunisaidia, maana wewe ndiwe hakimu, ndiwe mhukumu wa haki, wewe ndiwe hakimu, ndiwe mtoaji wa haki. Nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba.
May you deliver me, my God.
Magumu ambayo nimeyapitia, matatizo ambayo nimeyapitia, hali yoyote ya uduni niliyopitia, kwa sababu ilikuwa ndio malipo yaliyonistahili.
Deliver me from such, Lord Jesus. Deliver me my God from such spirit, my God. In the name of Jesus Christ, Lord, I will decree and declare, my God, I will not suffer, my God, because of such spirits, oh my God. In the name of Jesus Christ, Lord, I decree and declare by the blood of Jesus Christ, I will harvest, oh my God.
Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo ninaomba geuza, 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 geuza kwa damu ya Yesu.
In the name of Jesus, I decree and declare, Lord, by the blood of Jesus, I will harvest, oh my God.
Geuza Baba, geuza Baba, geuza Baba, geuza, geuza hali yangu, geuza maisha yangu kwa ajili ya utukufu wako.
In the name of Jesus, Christ, Lord, I will follow Jesus, oh my God. I will not by such spirits, oh my God. In the name of Jesus Christ, Lord, I am my nimeweza kutenda mabaya, Mungu wangu, nisamehe katika kizazi changu Baba yangu, Baba yangu kubarikiwa, kizazi changu kiweze Baba yangu kizazi Mungu wangu kutokana na maroho ya maovu katika jina la Yesu Kristo.
Watoto wangu wasipite nilikopitia, wasihangaike nilivyohangaika. Bwana wa uzima, wacha wewe ambaye unatoa hukumu yake Baba, unisaidie, usaidie kanisa lako, usaidie waliokuamini.
Baba yangu kila usherati katika jina la Yesu Kristo.
Hatujaja ili tuendelee kuteseka, hatujaja ili tuendelee kuumia, hatujaja ili adui aendelee kutuhangaisha, lakini umetuokoa ili adui asiwe na mchezo nasi.
Niweze kutokana na maroho haya katika jina la Yesu. Ninakataa hizi roho katika jina la Yesu Kristo. Katika Mungu wangu, roho hizi hazina nafasi katika maisha yangu.
Bwana wa utukufu, ondoa roho zinazosababisha mavuno ya mtu yakakosekana.
Roho hizi hazina nafasi katika maisha yangu. Roho hizi hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Wako wengi tunawatabiria, tunawaambia mambo ya kutia moyo, tunawaambia ujumbe wa kujenga, tunawaambia ujumbe katosia yanda rakosia yanda raposaka yate riboshanda rabozika rikarama yanda rabozika raba riboshanda.
Roho ya usherati, roho ya kukosa mavuno, haya mavuno yangu kuliwa na wengine. Ninakataa haya maroho katika jina la Yesu. Ninakataa haya maroho katika jina la Yesu. Ninakataa haya maroho katika jina la Yesu. Yale maroho yaliyo kizazi changu ninayakataa katika jina la Yesu Kristo. Maroho haya hayana nafasi katika maisha yangu.
My God, my God,
Maroho haya hayana nafasi katika kizazi changu katika jina la Yesu Kristo.
my God, my God, my God, my God, my God, my God.
Najiweka Baba yangu,
Wewe ndiwe Mungu, hakimu wa haki, hakimu wa haki, hakimu wa haki.
katika jina la Yesu. Najitakasa katika jina la Yesu. Wacha damu yako Mungu wangu iweze kunifunika katika jina la Yesu Kristo.
Bwana unisaidie, niepushe Baba, niondoe katika hukumu ya kuvunwa kwa mavuno yangu.
Deliver me, my God. Deliver me, my God. Deliver me from this oh my God.
Bwana, kwa damu ya Yesu, wacha nimpate mtetezi, wacha nimpate mtetezi.
I decree and declare, my God, that this spirit will not hinder me, my God, from harvesting, oh my God.
Yesu, simama unitetee, simama unitetee, simama unitetee.
In the mighty name of Jesus, I decree and declare, Lord, the Lord Jesus, I will not be bound in the mighty name of Jesus, oh my God.
Bima ya advocate Yesu, bima ya advocate Yesu, bima ya advocate Yesu.
The Lord Jesus, Father, deliver my future, Lord.
Damu ya wazazi wangu isinichukulie mavuno.
The Lord Jesus, in the name, God, giving
Bwana, matendo yako yasiniondolee mavuno.
I decree and declare, my God, that I will not be hindered, my God.
Yesu, be my advocate, be my advocate, be my advocate.
Nothing, Lord Jesus, oh my God, no spirit of my Father, Lord, will be able to hinder me from harvesting, oh my God.
Simama upande wangu, nitetee, nitetee.
In the name of Jesus Christ, I decree and declare that this is my season of harvest.
Adui asizuie mavuno yangu, adui asiwape wengine mavuno yangu.
I decree and declare this is my season of harvest.
Nisaidie Bwana, saidia kizazi changu, saidia kanisa lako, saidia Baba, saidia Baba.
I decree and declare this is my season, oh my God. In the name of Jesus Christ, Lord, may you help us, Adonai.
Maana Mungu wetu, tunapokaa kanisani na hatuoni kama tunabarikiwa, hatuoni kama tunaendelea, tunaona kama tunaodanganywa, tunaona kama tuliokuja kuwanufaisha wengine, kumbe si sawa.
Help us, Jesus, oh my God. Deliver us, oh my God. Deliver us, oh my God. Deliver us, oh my God. May we not be ensnared by these spirits, oh my God. In the mighty name of Jesus, oh my God. I decree and declare, Lord, that Lord Jesus, we are not going to bow down to spirit.
Yako mambo yanayotuzuia, uongo unatuzuia, udanganyifu unatuzuia, tamaa ya macho inatuzuia.
In the mighty name of Jesus, thy church is not going to bow down, Lord Jesus, to these spirits.
Bwana utukufu, tunashindwa kuona vile wewe unataka.
My generation, oh my God, is free from these spirits. In the mighty name of Jesus Christ, I decree and declare, Lord, my spirit, Lord Jesus, oh my God, is free from this, Lord Jesus, oh my God.
Uasherati unatuzuia, uzinzi unatuzuia, tunayakosa mavuno. Lakini Yesu,
In the name of Jesus Christ, oh my God, may you deliver us, oh my God.
Yesu tusaidie. Yesu simama upande wetu, tunakuhitaji katika nyumba zetu, katika kanisa, ili asiwepo ambaye mavuno yake yatachukuliwa na asione mavuno akafikiri anadanganywa.
Deliver us, oh my Father, Lord. Deliver us, oh my King Jesus. Deliver my family, my God. Deliver, Lord Jesus, my siblings. In the mighty name of Jesus Christ, Lord. Deliver, Lord Jesus, thy body of Christ. In the mighty name of Jesus Christ, Lord.
Ah, Bwana tusaidie, tusaidie, tusaidie.
May you deliver us, oh my God. Deliver us, oh my Father, Lord, from these spirits, oh my God.
Hizi roho ziepushwe na sisi, ziepushwe na sisi, ziepushwe na sisi.
Deliver us, oh my God, in the name of Jesus Christ, Lord. May we stand out, oh my God, and may we be able, Lord Jesus, oh my God, to overrule all these spirits, oh my God.
Tusaidie Baba,
In the mighty name of
tusaidie Baba,
The blood that speaks better things.
Jesus Christ, Lord, we are not going to bow
tusaidie Baba,
The blood of Jesus.
down to them. We refuse to
The blood
tusaidie Baba,
bow down to these spirits.
of Jesus.
We refuse to
tusaidie Baba.
The blood that was shed for my sake.
bow down to them, oh my God.
Ayubu
We are
The blood
akamwambia Mungu,
children of God, oh my
of
nipime na uone kwamba sina hatia.
God. And therefore, Lord Jesus, we shall not bow down in the name of Jesus Christ.
Bwana na apime mioyo yetu na aone kwa ajili ya Yesu hatuna hatia, hata adui aharibu mazao yetu. Si kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya haki tuliyopewa bure na Bwana wetu Yesu. Baba na aipime mioyo yetu na aone kwa ajili ya Yesu tunastahili kuvuna, tunastahili kuvuna. Fungua kinywa chako, mshukuru Yesu kwa jinsi ambavyo amekusaidia.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Ni kwa ajili yake mavuno yanapatikana, ni kwa ajili ya haki yake.
Thank you for your deliverance, my God. Thank you, Lord Jesus, oh my God.
Kama ni kwa ajili ya ubinadamu wetu, nani atasimama mbele za Bwana hata asionekane mwenye hatia?
Lord Jesus. Thank you, my Thank you for assured harvest, Lord.
Lakini kwa ajili ya Yesu, yeye ametuhesabia haki.
Because of you, Lord, and even in my generation, in the name of Jesus Christ, Lord.
Hatia zetu amechukua, hatua zetu amechukua, adhabu zetu amechukua, dhambi zetu amechukua, na kwa sababu yake tumepona katika hali ya adui kuyaondoa mazao yetu.
Thank you for the forgiveness of sin, Lord. Thank you for your mercy, Lord. Thank you, Jesus, oh my God. Because of you, Lord Jesus, I am free, Lord. Free from all all spirits, oh my God.
Shukuru kwa ajili ya kazi ya Bwana aliyoifanya maishani mwako.
Free from all evil spirits, oh my God. In the name of Jesus Christ, because of you, Lord, because of your blood upon my God, I am free, oh my God.
Kama si yeye, adui angeendelea kuharibu, angewaruhusu watu wengine wavune mahali pako, lakini Bwana yuko anayetusaidia, hatatuachilia, atasababisha tuyavune tuliyoyataabikia.
I am free, Adonai, Lord. I am free from all this in the mighty name of Jesus. Thank you, my Father, Lord, because Lord Jesus, oh my God, I am free in the name of Jesus Christ.
Oh, kwa jina la Yesu tutavuna tuliyotaabikia.
I decree and declare that I will harvest, oh my God, because Lord Jesus, oh my God, I will harvest in the mighty name of Jesus.
Kotaraba shika rikaraba yanda rabo zika raba zaya. Siyo damu ya mababa zetu, ni damu ya Yesu.
I decree and declare, Lord, the Lord Jesus, I will harvest, oh my God, in the name of Jesus Christ, Lord.
Sio usafi wa mababa zetu, ni usafi wa Yesu. Sio haki ya mababa zetu, ni haki ya Yesu itakayotusababisha tuvune mavuno, tuvune mavuno, tuvune mavuno.
Thank you, my Father, Lord, because of your goodness. Thank you because of your goodness, Lord. Thank you, Adonai, Lord.
Baba uinuliwe.
Kotaraba shika raba
Baba,
Jesus, oh my
yanda
sio ya kwamba
God.
rabo shanda raba saya rikaraba yanda rabo
nilistahili. Asante kwa damu ya mwanao.
Thank you, Jesus, oh my
zika ribo shanda raba zika.
Asante kwa kunifia msalabani.
Kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu nimeokolewa.
Jesus, oh my God.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nitavuna mavuno ya
Kwa damu ya Yesu nimekombolewa. Kwa damu ya Yesu ninapata mavuno kwa jina la Yesu.
Because of your blood,
taabu yangu katika huduma.
Ninapata mavuno katika jina la
I will harvest.
Nitavuna mavuno ya taabu yangu katika
Yesu. Kwa damu ya Yesu
Oh, Jesus, oh my
utakatifu.
maisha yangu yamewekwa
God,
Nitavuna
salama.
my harvest is not going to be
mavuno Yangu
Kwa
You are Lord.
katika usafi, katika haki, katika utumishi.
Baba uinuliwe. Baba utukuzwe.
Baba, nitavuna mavuno kwa sababu ya Yesu,
Baba ni asante. Asante Mungu wangu. Asante Yesu.
kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu nitapanda na nitavuna.
My God, I will surely harvest, oh my God, because of you, Jesus, God, I will surely Kama sio wewe, because kama sio wewe Yesu, in the name of Jesus, oh my God, because of you, Lord.
Kwa sababu ya Yesu nitajenga nyumba, nitaishi ndani yake. Kwa sababu ya Yesu nitanunua vitu, nitavitumia.
Thank you, my Jesus. Thank you, my Father, Lord. In the mighty name of Jesus, oh
Kwa sababu ya Yesu nitapata fedha kwa mahitaji yako na kazi yako. Kwa ajili ya Yesu,
you, Jesus. Arabazika ribazente Jesus, because of you, Jesus, oh my God,
kwa ajili ya Yesu. Watoto wangu watakula, watoto wangu watavaa, watoto wangu watasoma kwa ajili ya Yesu.
oh my God, Yesu. Father, you.
Kanisa litaongezeka kwa ajili ya Yesu.
Jesus, oh my God, I will Only you, because of you, Lord Jesus, oh my God, I am right, oh my God, because of you, Jesus, oh my God, everything, my life, oh my God, is going, Lord Jesus.
Kazi ya huduma itatendeka. Hakuna adui atakayekula mavuno yako, maana damu ya Yesu inasimama nami, inasimama nami, inasimama nami.
Blood of Jesus. The blood that speaketh better things.
Bwana wa uzima,
The blood that speaketh life.
yasiyowezekana kwa walionitangulia yatawezekana kwangu, yatawezekana kwa uzao wangu, yatawezekana kwa kanisa, maana ni wewe unayetusaidia. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Pokea utukufu Yesu, pokea heshima Yesu, pokea sifa Yesu. Ni wewe peke yako, ni wewe peke